Yasiyowezekana kwenye sayansi, hayawezekani kwenye akili zetu, Mungu anaweza akayafanya yawezekane kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Akatabiri kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akatenda miujiza kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akavishinda vita kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kutafakari somo hili, ndani mwako iamke hamu ya kuona Roho Mtakatifu anajaa kwa wingi ndani mwako, kwa sababu uwepo wake mwingi ndani mwako, nafasi yake kuwa kubwa ndani mwetu, ndio nafasi ya kufanya mambo yasiyowezekana, ndio nafasi ya wingi wa hekima, wingi wa maarifa. Mungu wetu na atukuzwe, jina la Bwana libarikiwe. Kwamba nafasi yake kuwa kubwa ndani mwetu ndio nafasi yetu kubwa ya kufanya maamuzi sahihi, kutembea kwenye mwelekeo sahihi. Na ukumbuke hiki kitu, kama Roho Mtakatifu haoperate ndani mwetu, ina maana roho wa shetani anaoperate ndani mwetu. Na jinsi anavyokuwa na nafasi kubwa kwenye moyo wa mtu, ndivyo huyo mtu atakavyokuwa na uvumbuzi mwingi kwenye ulimwengu wa giza, ndivyo atakavyokuwa ni mbaya kwenye ulimwengu, ndivyo atakavyokuwa hafai kwenye ulimwengu. Kwa nini? Roho wa adui hamtumi kwenye kutenda mema, anamtuma kwenye kutenda mabaya. Roho wa Mungu anapopata nafasi, anakumoldi, anakutengeneza, anakutengeneza. Roho Mtakatifu anapopata nafasi ndani mwetu. Na ndio maana Yesu alisema sitawaacha yatima, sitawaacha yatima. Akasema nitakaa na nyinyi hata ukamilifu wa nyakati, sitawaacha yatima. Mungu wetu na atukuzwe, jina lake na lihimidiwe.